Wanajumuiya wa Almadrasatu Khalid bin Walid wametakiwa kujitokeza kwa wingi kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali ambazo zitaleta maendeleo katika almadrasati hiyo. Akitoa taarifa kwa wanajumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid, Yusuf Idrisa Ali kama hapa anavyosema.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Taarifa kwa wanajumuiya wa Almadrasatu Khalid bin Walid. Ndugu wanajumuiya, kikao maalumu cha dharura kitachofanyika leo tarehe 19 Novemba ambacho kimewakutanisha baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini, kamati tendaji na baraza la wazee. Kwa pamoja wameamua kupanga mikakati kufanikisha malengo ya jumuiya kama inavyotakiwa kupitia katiba ya jumuiya. Ndugu wanajumuiya, kutokana na kikao hicho kimeamua kutoa utaratibu wa uchukuaji na urejeshaji fomu kwa mwanachama wa jumuiya ambaye atakuwa na sifa ya kuchagua na kuchaguliwa. Nafasi zifuatazo za kugombania ni kama zifuatazo: Baraza la wazee nafasi 4, ambayo ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na naibu katibu. Bodi ya wadhamini nafasi 4, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na naibu katibu. Kamati tendaji nafasi 8, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, naibu katibu, mshika fedha, naibu mshika fedha, mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi. Ndugu wanajumuiya, utaratibu wa uchukuaji fomu ni kama ufuatavyo. Jumatatu tarehe 20 Novemba 2023, utoaji wa fomu utaanza kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni. Jumatano tarehe 22 Novemba 2023, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 1 usiku utakuwa ni urejeshaji fomu. Jumamosi siku ya tarehe 25 Novemba 2023 ni siku ya kupata mafunzo maalumu kwa wale wote ambao watagombania. Siku ya Jumapili 26 Novemba 2023 itakuwa ni mkutano mkuu na uchaguzi mkuu wa jumuiya. Ndugu wanajumuiya, na waomba wale wote ambao wanawania na kugombania wasiache kuitumia fursa hiyo ambayo italeta mabadiliko na maendeleo ya jumuiya. Taarifa imesomwa na mimi Yusuf Idris Ali, afisa habari wa jumuiya wa Almadrasat Khalid bin Walid, Jang'ombe, Mshelishelini, Zanzibar. Wabillahi tawfik.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.